Ndugu Waislamu wenzangu na wageni waalikwa, viongozi wa serikali mlioko hapa, Maulidi ambayo leo tunaiadhimisha ni tukio la kumbukumbu la kukumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio lililobeba mwongozo wa kiroho kwa wanadamu wote. Maisha ya Mtume yanaonyesha mfano, lakini pia anatufundisha kuwa waadilifu, kuishi kwa maadili na kumtegemea Mwenyezi Mungu wakati wote katika kila jambo. Simulizi za hadithi pia zimeweza kuweka wazi umuhimu wa kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukumbuka na kufuata mwenendo wake, kwamba yeye ndiye chanzo cha mwongozo wa kiroho na ndio kielelezo cha maisha ya uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana mshikamano katika jamii, lakini pia alitufundisha kuwa waumini wote ni ndugu. Alipandikiza mbegu za upendo kwa kuhimiza kila mmoja kumpenda mwenzake kama vile anavyojipenda yeye mwenyewe. Na mafundisho haya yanatufundisha kuwa na maadili mema yanayojengeka katika misingi ya heshima, uadilifu, ukweli na huruma. Na misingi hii ndio nguzo inayowezesha jamii wakati wote kuendelea kuwa imara na yenye mshikamano na inayozungumza lugha moja. Ndugu Waislamu wenzangu na wageni waalikwa, viongozi wa serikali mlioko hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kuwepo kwa elimu kwamba ndio wajibu wa kila muumini bila kujali jinsia. Katika haki za kijamii aliwapa kipaumbele wanyonge, maskini, ya mayatima na watu wenye ulemavu, akitufundisha kuwa jamii bora hujengwa juu ya misingi ya huruma, haki na usawa. Tukiendelea kuenzi mafundisho haya, tutatengeneza jamii nzuri kabisa katika nchi yenye mshikamano, inayojali utu wa kila mmoja, kutambua umuhimu wa elimu na heshima, na kusimamia imara kabisa katika haki za kijamii popote tunapokuwa. Ndugu Waislamu wenzangu, Baraza la Maulid sio tukio la kukumbuka historia pekee, bali ni nafasi ya kutukumbusha mafunzo ya Mtume katika maisha yetu ya kila siku. Na Baraza la Maulidi ni mwongozo wa mshikamano ambao kwa umebeba upendo, maadili na inasisitiza uongozi ulioimarika katika kutenda haki. Na hivyo niendelee kuwapongeza sana BAKWATA kwa kuratibu vizuri swala la Baraza la Maulid, kama ambavyo nimeeleza awali kwamba linaleta msingi imara kwa kuwaleta pamoja Waislamu na kuwafikia wale ambao wako kwenye maeneo hayo.